Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi tunaendelea na somo letu la NAHWU, na kitabu tunachotumia ni Matnu Ajrumia. Tuko katika babu naati, mlango wa naati, sifa, mlango wa sifa. An-na'tu tabi'un lilman'uti, nati yani sifa inafuata yule mwenye kusifiwa, fi raf'ihi, katika rafu yake, wa nasbihi, na katika nasbuhu yake, wa khafdhihi, na khafdhu yake yani jarri, wa ta'rifihi, na katika taarifu yani maarifa, wa tankirihi, na katika nakira. Taqulu, utasema qama zaidun lilaqilu, alisimama Zaidu, qama zaidun alaqilu, sio lilaqil, qama zaidun alaqilu, alisimama Zaidu mwenye akili. Wa raaitu zaidan alaqila, na nilimuona Zaidu mwenye akili. Wa marartu bi zaidin alaqila alaqili, na nilipita au nilimpitia Zaidu mwenye akili. Hiyo ndio katika kukuonyesha kwamba sifa inasimama, bimaana inafuata mwenye kusifiwa katika i'rabu ya raf'i, ambapo hapo ni qama zaidun alaqilu, amesimama Zaidu mwenye akili. Maana alaqilu imepata arafu kwa sababu ya Zaidu fa'il hapo. Wa raaitu zaidan alaqila, na nimemuona Zaidu mwenye akili. Raaitu fi'lu wa fa'ilu, zaidan maf'ulun bi, alaqila natu yatba'u almanuta, sifa inamfuata mwenye kusifia. Imemfuata katika nini? Katika nasbu, kwa sababu zaidan hapo ni maf'ulun bihi, basi alaqil sifa imefuata hivyo. Wa marartu bi zaidin alaqili, na nimepita kwa Zaidu mwenye akili. Wa marartu fi'lu wa fa'ilu bi zaidi, ba'u harfu jar zaidi na ismu almajrur bil ba'i. Wal aqil, al aqili nayo ni sifa imemfuata Zaidi mwenye kusifiwa katika jarri. Hapo ndio imekamilika katika kuonyesha sifa inavyofuata katika i'rab. Wal ma'rifatu khamsatu ashiya, na maarifa ni vitu vitano. Vitu vitano ikiwa katika maarifa, vijue kwamba maarifa ni vitu vitano. Kwanza, al-ismu mudhmaru, jina la dhamiri. Nahu, mfano ana wa anta, yani majina ya dhamiri. Kwa hiyo majina ya dhamiri yanaingia katika maarifa. Wal ismu alalamu, na katika jina la kilimwengu. Nahu, mfano Zaidin, Zaidi lenyewe, wa Makkata na mengine. Yote hayo yanaingia katika nini? Al nini? Maarifa, katika sehemu ya maarifa, katika hilo ni ismu alalam. Wal ismu almubhamu, na katika majina ya mubhamu ambayo tunasema kwa kifupi tunasema ismu ishara. Na mfano hadha wa hadhihi, mfano wake hadha na hadhihi au haulai, hii yote pia yaingia katika maarifa. Wal ismu alladhi fihi al alif wal lam, na katika jina ambalo ndani yake limeanza lina alif na lam, maana limeanza kwa alif na lam. Mfano arrajulu wal ghulamu, kwa sababu yameanza na alif la lam, basi yenyewe moja kwa moja ni maarifa. Wama udhifu ila wahidin min, na kile kinachoegemezwa katika moja ya haya hadhihi al-arba'a, haya mambo manne.
Wanakiratu, na nakira, kullu ismin shai'i, kila jina la kawaida tu, fi jinsi la yakhtasi, katika ile jinsi yake, la yakhtasu bihi wahidun, alihusishi katika umoja au kitu kimoja, maana yake duna akhar, kwa kingine, hapasi na kingine. Wa takribuhu, na ukaribu wake, ma ile ambayo swalaha dukhulu alif wal lam, iliyoka imenyokea katika kuingia kwa alifu na lamu, alaihi, juu yake. Bimaana mfano NAHWU hapo tuliposema arrajuli, mfano mwana mtu, kusema mtu maana rajuli mwanaume, bimaana hapo hajaainishwa ni huyu mwanamume mzungu, Mswahili wa aina gani, maana mfupi, mrefu, mweusi, wa hakadha. Umeona? Kwa hiyo hii ni imekuwa katika karibu ya nakira, lakini hiyo ni katika maarifa. Wal faras, na hiyo neno faras. Babul atifi, mlango wa kiunganishi. Wal hurufu al-atifi asharatun, na herufi za kuunganisha ni 10. Wahia, nazo ni alwau, ya kwanza ni wau, walfau na fa, wa thumma na neno thumma, wa au na neno au, wa am na neno am, wa imma na neno imma, wa bal na neno bal, wa la na neno la, lakin lakin, wa hatta na neno hatta, fi baadhi almawadhi, katika baadhi ya maudhi. Katika fa in utifa ala ma'rif marfu'i ruf'at, na ikiwa imeunganishwa katika jina au kitu chenye irabu ya rafu, basi tunasema na yenyewe hiyo inarufaisha zile, kama ni jina au kitu nini, jina linalofuata, maana inaweka rafu katika jina linalofuata. Kama imeingia katika hizo herufi baada ya kutajwa kama ni jina, basi kaingia wao au fa au zote katika hizo, basi ile jina linalofuata pia irabu yake inakuwa rafu. Au ala mansubin nusibat, na yao ikiwa imenasibisha, imeingia katika irabu ya nasbu fatha, basi inanasibisha pia jina linalofuata. Au ala makhfudhi, ikiwa kama imekhafudhia fi khufdhat, bimaana imetiwa jarri, basi na yenyewe itatia jarri. Au ala majzumi, au kama ikiwa imetia jazmu ikaingia hapo, basi na yenyewe itajazimisha, juzimat, itajazimisha. Taqulu, tasema qama Zaidun wa Amru, alisimama Zaidu na Amri, kwa sababu ingia wao irabu ya iliyotangulia jina Zaidu, basi Amru naye ikapata irabu ya rafu kwa sababu Zaidu marfu, na kwa sababu ingia harfu nini, alufu al-atfi, herufi ya kuunganisha, basi imetia rafu jina linalofuata. Wa raaitu Zaidan wa Amra, na nimemuona Zaidu na Amri, kwa sababu Zaidi ni mafuulun bihi hapo mtendewa, basi Amru naye atakuwa hivyo hivyo Amra. Wa marartu bi Zaidin wa Amri, na nilipita kwa Zaidi na Amri. Kwa hiyo imepata Zaid kwa sababu imeingia wao, Amru imepata jarri kwa sababu Zaidi ni majrur, ism majrur bil ba'i. Wa Zaidun lam yaqum wa lam yaq'ud, na Zaidu hakuwa mwenye kukaa wala yakuwa mwenye kusimama wala kukaa. Kwa hiyo kwa kuwa imeingia wao katika baada ya kitendo kimetajwa hapo yaqum majzum, basi imeingia wao, basi imetia jazmu kitendo kilichofuata. Kwa sababu nini? Imeingia arifu harfu al-atifi, herufi ya kuunganisha. Inshallah taala, zingatia somo hilo, rejee na zaidi pia kuwasogelea walimu kama kuelewa vizuri hauyaelewi haya maelezo au baadhi ya maneno au lengo, basi kumsogelea mwalimu mtaalamu zaidi akakufafanulia ili uweze kufahamu vizuri somo. Inshallah taala, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na mwisho kutuombea dua ili Allah subhanahu wa ta'ala tupe taufiki na kutuwafikisha kuweza kuyafikisha haya kwa uweledi zaidi. Na tutakuja kuendelea katika mlango unaofuata hapo chini, babu taukid, mlango unaelezea taukid.